Waendeshe magari peke yao, peke yao, peke yao. Akiona mwingine kafanikiwa, anajenga chuki ya kiseba kwamba huyu tutaona atafika wapi, tutaona atafika wapi. Epuka kuwa mseba. Waseba wapendi maendeleo ya wengine, Waseba wapendi mafanikio ya wengine, Waseba wanataka kuangamiza mwili na roho. Ninataka nikwambie wewe ambaye Waseba wamepanga wakumalize, wewe ambaye Waseba wamepanga wakusambaratishe, hawataweza. Yupo Mungu juu anayetazama nyendo za Waseba hadi mwisho, ataninyanyua na kunitetea katika nchi. Wewe epuka kuwa mseba. Hivi inawezekaneje mama unakwenda kwa kijana na kumwambia yule binti hafai kuolewa, mwache, mwache, mwache? Huo ni useba, unaharibia. Na bahati mbaya vijana wengine hawana akili sawa sawa, yaani wao hawawezi kuchunguza ubora wa binti, uzuri wa binti, mpaka aelezwe na mseba, mwache, naye anamwacha. Na binti usilie sana, huyo hakuwa ameiva kuwa mwanaume. Hata hivyo, maadamu wewe ni muumini wa kanisa la Masalio, umeamua kujihusisha, vita zitaambatana nawe, tabu zitaambatana nawe, huzuni zitaambatana nawe, mashaka yataambatana nawe. Waseba watajipanga kuja kukuangamiza na kukumaliza kama Ayubu. Lakini kama umeamua kuwa mseba, endelea. Tunachojua Mungu wa Ayubu ni mkubwa kuliko wa Waseba. Umechukua mali zote, hujaniondolea kumwabudu Mungu wangu. Umechukua watumishi wote, haujaniondolea connection yangu na Mungu. Hata kama Waseba watakuja, wewe endelea kumwomba Mungu. Ayubu akiwa chini anapokea taarifa na mke wake yuko pembeni. Mjumbe wa pili akaja akamwambia, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuteketeza kondoo na watumishi wako wameangamia. Moto wa Mungu. Hapa moto wa Mungu walimaanisha nini? Kulingana na Hesabu 11:1-3 na Wafalme wa Kwanza 18:38, moto wa Mungu uliwakilisha radi ya kawaida. Watu wa wakati wa Biblia waliamini kuwa radi ni moto wa Mungu. Kwa upande mwingine, huu moto haukuwa wa Mungu, ila ulikuwa shetani. Ila wao katika ibada zao za miungu walizoea kuona mioto ikitoka juu na kushuka, hivyo waliamini huu ni moto wa maajabu wa Mungu, ni mvua ya moto mkali kama ule wa Sodoma na Gomora. Moto wa Bwana ukashuka na ukachoma kila kitu, kondoo wake na watumishi. Jaribu la kwanza linahusisha binadamu, Waseba. Jaribu la pili halihusishi binadamu, moto ukashuka na kuangamiza. Moto ukashuka na kuangamiza. Ninataka nikwambie katika ibada ya leo, moto wa mtakasaji ushuke na kuchoma dhambi zako. Moto wa mtakasaji ushuke na kuangamiza uadui wako. Moto wa mtakasaji ushuke na kukusafisha. Moto ulishuka ukaangamiza kila kitu, ukaangamiza kila kitu. Hili ni jaribu la asili. Jaribu la kwanza lilihusisha binadamu. Jaribu la pili ni la asili. Kama ambavyo leo mambo ya asili yanaambatana nawe na mambo yanayosababishwa na wanadamu. Hebu tumwangalie mjumbe wa tatu. Mjumbe wa tatu ni watu tena Wakaldayo. Jaribu la kwanza Waseba, la pili moto asili, la tatu Wakaldayo. Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao, wamewaua watumishi. Wakaldayo waliishi kuzunguka pande zote za mto Frati, karibu na Babeli uliokuwa mji wao mkuu. Walikuwa ni watu waliochanganyikana na Waarabu. Pia waliishi kaskazini mwa Ashuru na Mesopotamia. Walikuwa ni wafugaji wahamaji katika ghuba ya Wajemi waliohamia Babeli baadaye. Waliovamia ngamia wa Ayubu walikuwa wamepanda farasi, walikuwa wakijulikana kama wapanda farasi.
Hawa walitumia mbinu za kivita ya wakati huo kugawa askari wa vita katika vikosi mbalimbali. Walipotaka kuvamia adui, kawaida waligawa askari wao katika vikosi viwili, vitatu ama vinne. Kuchukua ngamia 3,000, walijigawa katika vikosi vitatu. Hawa walitumia mbinu hii ya kivita wakati huo kumshinda Ayubu. Na hapa napenda nipaongelee sisi wa Adventista wa Sabato na Wakristo wote. Paulo anatafsiri sisi ni askari wa jeshi la Bwana, na Paulo anaelezea wakati wote tupo katika vita katika ulimwengu wa roho. Maadamu umeamua kuwa Mkristo. Paulo alipokwenda Efeso akahubiri na watu wengi wakaongoka. Anawaandikia barua akiwa gerezani, vaeni silaha zote za ushindi mpate kushinda. Vita yenu si juu ya damu na nyama. Katika ulimwengu usioonekana, shetani ana vikosi alivyovipanga. Na unaweza ukasema hivi, mimi shetani anapanga vikosi, nina tabu naye ipi? Kitendo cha wewe kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni zaidi ya jambazi, zaidi ya mbakaji. Wewe kwa shetani ni adui, target namba moja. Na wakati wote anataka ufe, anataka uangamie, anataka uugue, anataka uteseke, ili ufe bila Yesu, tayari apate mtu wake, ili upate mateso, umchukie Bwana wetu Mungu. Kwa sababu hiyo tupo vitani. Maadamu umeamua kuwa Mkristo, vita yako sio ya kawaida. Ukiwa mchungaji ndio basi tena, hiyo vita ni ya kufa mtu. Ukiamua kuwa mwimbaji ndio usiseme. Ukiamua kuwa mzee wa kanisa ndio usiseme. Wakati wote ukiwa mcha Mungu, vita yako sio ya kitoto. Maana shetani ana majeshi aliyoyapanga kuhakikisha anakumaliza. Na ndio maana kadri unavyomcha Mwenyezi Mungu ndipo majaribu na mateso mengi yanaongezeka, kwa sababu wakati wote anatuwinda, amefanya vikosi na abahatishi. Angalia Wakaldayo wanaenda kufanya vikosi vitatu kupokonya ngamia. Wamekwenda kijeshi kwa watu wasio wanajeshi, wamekwenda kivita kwa watu ambao hawajakaa kivita, lakini walikwenda kwa kujipanga Wakaldayo ili waweze kummaliza Ayubu aliyekuwa mcha Mungu. Na ninakwambia Mwadventista ambaye umeongoka na unacheza cheza, vita yako sio ndogo. Angalia pale kazini, watu wanakuchukia bila sababu, na huwezi kumwona shetani akikuchukia. Ataleta watumishi wenzako, wafanyakazi wenzako na kukuletea figisu zisizo na maana. Ukishaona hivyo, Paulo anasema ukishaona hivyo usipambane naye. Ukipambana naye itakuwa ni vita ya damu na nyama, wakati ni vita ya kiroho. We mwambie Yesu, pambana kwa niaba yangu. Vita yako si yako, ni vita ya kiroho. Kuna mtu amekuudhi, anakuchukia, maana shetani haji front, yeye anatuma watu. Na huyo mtu anayekuudhi ukimchukia tu na kumjibishana, umefanya vita ya damu na nyama, umekosea. Nyuma yake ana nguvu isiyo ya kawaida. Nyuma yake shetani na pepo wabaya wamewekeza kwake. Hakikisha anachanganya kichwa chako, hakikisha anachanganya Ukristo wako, hakikisha anachanganya ukiroho wako. Amekuja vibaya, kajipanga kijeshi. Na wewe unapopambana kwa damu na nyama, maana yake haujajua vita yako ni ipi. Ukijua vita yako ni ipi, utanielewa. Angalia Wakaldayo wamekwenda kivita, na ndio maana angalia mkeo hakuheshimu. Kwa nini hakuheshimu? Sio yeye, nyuma yake shetani amemwendea kivita. Ile ni vita. Wakati fulani nilimwambia mke wangu mpenzi ya kwamba shetani katika utumishi wangu akinishindwa mimi, Atakutumia wewe unichanganye nishindwe kuifanya kazi ya Mungu. Lazima uelewe aina ya vita tulionayo. Haiwezekani una seti mitambo, mahubiri yanakwenda alafu ukabaki salama. Vita lazima ije. Mwanakwaya uliyepiga kambi, vijana wangu ambao mnaimba, haiwezekani umwimbie Bwana hapa na ili hali anataka ukaimbe kule. Hapo hapo nimefika, nimelegea. Anatamani uende kwenye disco uimbe ucheze, na anapona unamsifu Mungu hawezi kupenda. Majaribu yatakuja chuoni, majaribu yatakuja katika mahusiano yako, majaribu yatakuja katika afya yako, majaribu yatakuja katika njia zako, majaribu yatakuja. Watu watakuchukia bila sababu. Nataka nielewe, vita ije, hata ajipangeje, haje kwa vikosi vitatu, haje kwa vikosi vinne, haje kwa vikosi vitano, hata akijipanga aje na silaha zote za ulimwengu wa giza, mimi vita yangu inapiganwa na Yesu. Mimi niko upande wa Yesu, jemadari mkuu apiganaye upande wa watu wake. Acha aje, acha ajipange, mimi napiganishwa na Yesu, hataweza, hataweza. Mchana wa leo nataka nikwambie neno la matumaini, hatafanikiwa. Wewe unadhani kuwa Mkristo ni jambo dogo? Dada mmoja ambaye alikuwa shemasi, ana PhD, usiku akilala anaota ndoto wanaume wakimwingilia, anaota na anakuta hali imebadilika. Akaanza kulala na jinsi ya kwanza, ya pili, ya tatu, analala na jinsi, asubuhi anakuta zimetolewa na kaingiliwa. Hapa hapa Dar es Salaam, ila sina muda wa kumtaja jina na wapi alipo, ila yupo. Baadaye watu wakamwambia, bana, ili uwe salama ule usiku anza kunywa pombe. Mama jini hapendi pombe. Naye akaenda, alikuwa shemasi mzuri, mwimbaji mzuri, akaanza kunywa pombe. Usiombe msabato aanze kunywa pombe ukubwani, anapiga kreti tatu apepesuki. Shetani huwa anatuvizia sana, na ndio maana msabato akienda kwa mganga akapata pepo alitoki, hata uombeji alitoki. Walikuwa na kusubiri kwa muda, sasa umejipeleka. Huyu dada akaanza kunywa pombe, bado likaendelea kumvamia, bado likaendelea kumvamia. Anaana nguo, anajikuta hana nguo. Wengine wakamdanganya, sikiliza, anza kuvuta sigara na kutumia madawa. Na kweli akitumia bado vinamvamia, bado vinamvamia. Mmoja akamwambia anza kula kitimoto, inaogopa yale majitu yanaogopa kitimoto, na ulale na vipande kadhaa vya nyama. Akaanza kumaliza ungo wa kitimoto kitandani kwake. Mara ya mwisho nimeenda ni vipande vya vitimoto, bado linakuja, bado linakuja. Aliponipigia simu, dada amechanganyikiwa, mama mzazi amechanganyikiwa, ofisini kwake kule serikalini wamemwambia pumzika kwanza, baba amechanganyikiwa, ukoo wote umechanganyikiwa. Nini kinachomsumbua udada? Ni vikosi vya shetani Wakaldayo waliopangwa waweze kummaliza. Na wewe unaweza ukaona tu ni ndoto, lakini shetani ana uadui na kanisa la Masalia. Pastor Lameki atatufundisha. Unapotangaza kuwa Mwadventista Msabato, wewe ni target namba moja ya shetani. Atahakikisha uchumi wako unaanguka, biashara zako zinaanguka, familia yako inaanguka, na wewe haya hujui. Tupo vitani. Nikamwambia dada, tuanze maombi. Tukaanza maombi, tukaanza maombi. Baada ya kuanza maombi kwa mwezi mmoja, lile jitu likamwambia ninakwenda kuhiji, nikirudi tutaendelea. Ndio lilikuwa limeondoka kimoja. Baada ya hapo yule dada akawa mzima mpaka leo. Mifupa ya nguruwe haikumsaidia, pombe haikumsaidia, kulala na Biblia tu bila kusoma haikumsaidia, kulala na majinsi haikumsaidia, mpaka tulipomuita Bwana wa vita ashuke. Maana ile ilikuwa ni vita isiyo ya kawaida. Mchana wa leo Wakaldayo acha wajipange, tutawashinda, tutawapiga, tutawatandika katika jina la Yesu. Wewe ni target ya shetani. Wewe ni target ya shetani.
Hawezi kuruhusu uende tu bila maombi. Wewe ni target ya shetani. Mchana wa leo vaeni silaha zote za ushindi. Mtu mmoja akaniambia, Pastor, sasa itakuwaje? Itakuwaje? Maana waliodondoshwa ni 1% ya malaika, theluthi moja ya malaika. Kwa tuna mashetani mengi yanayotuandama. Sasa tutaponeje na yamejaa duniani? Nikamwambia iliyodondoka ni theluthi moja, tatu ilibaki mbinguni. Kila kwenye malaika mmoja wa shetani wapo watatu wa nuru. Upo salama katika jina la Yesu. Atajipange, utashinda kwa jina la Yesu. Yohana alipoliona hilo akasema, nao wakamshinda kwa neno la ushuhuda wake na kwa damu ya mwana kondoo, ambao kubali maisha yao yawetawaliwe na dunia mpaka mwisho. Tutashinda kwa damu ya mwana kondoo. Wakaldayo hawaji kizembe. Usione mtu kaacha ibada ukashangilia tu. Wakaldayo wanajipanga kivita. Na bahati mbaya Waadventista wa Sabato tunafanya dini za mazoea. Hatujui tuko vitani. Maadamu tunajua tuko sehemu sahihi, tunashika amri 10 za Mungu, tumezaliwa au tumeongoka, basi tumebweteka. Tukitangaza mifungo hatutaki, tukitangaza ibada hatutaki, tukitangaza mahubiri hatutaki. Maana na ndio maana watoto wengi wa viongozi wanaferi, kwa sababu wakijua baba anazo, niko sehemu salama. Matatizo hayo ndio ambayo yanatukumba sisi. Tungekuwa na spirit ya kufunga maduka kama wale wenzetu kwa saa 7 mpaka saa 8, leo wafanya biashara wasingekuwa Kariakoo, wangelikuwa hapa. Tungekuwa na uwezo wa kufunga kama Waislamu bila kusukumwa, Yesu angekuwa ameshakuja. Tungekuwa na uwezo wa kuingia kanisani saa 1, saa 12 tumejaa. Sisi tunasema tu wale mnyama, wale sanamu, hata kama wanafanya wasichokijua, sisi tunaojua tumepigwa na kombora la kiroho, tumeparalyze kiroho, ili yale Wakaldayo wamejipanga kwa vikosi vingi. Tupo vitani, wewe unalala. Tupo vitani, unalala bila kusali. Tupo vitani, unalala unaamka bila kusali. Tupo vitani, ununui Biblia. Tupo vitani, utaki mambo ya kiroho, umekaa. Nataka nikwambie, shetani amejipanga kwa namna isiyo ya kawaida. Ni wale Wakristo wachache tu watakaoelewa umuhimu wa hii vita, watakuwa upande wa Bwana. Mchana wa leo mimbara hii inapendekeza vita tuonayo sio ndogo, sio ya kitoto. Nenda upande wa Bwana haraka, fanya matengenezo. Ayubu alifanya matengenezo. Wakaldayo wanapokuja wanamkuta yuko ngangari. Mungu wangu akusaidie ufanye matengenezo. Mjumbe wa 4 ni janga la kimbunga. Wanao sasa hapa amepigwa kunako. Watoto wake wako wakizunguka Mbagala kwa mtoto mmoja birthday, Tegeta kwa mtoto mwingine birthday, si Gongo la Mboto kwa mtoto mwingine birthday. Hawaelewi kinachoendelea. Ila 4 likaenda walipokutana kwenye sherehe ya birthday ya mtoto wao. Wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake 4, nayo ikaangukia hao vijana, nao wamekufa wote. Watoto 10 wamekufa wote. Unakumbuka wewe ulipofiwa na yule mtoto wako, maumivu yako. Sasa huyu ni watoto 10. Watoto 10. Huu ulikuwa upepo mkali toka jangwani. Inaelekea upepo ulitoka mbali ng'ambo ya jangwa kwa kasi kubwa na kufika katika makazi ya watu. Hatuna taarifa kama upepo huu uliathiri makazi ya watu wengine au nyumba mtoto mkubwa Ayubu tu. Kawaida upepo wa jangwani huharibu kila kitu unachokutana nacho kwa kukiondosha mbali au kurundika takataka juu yake na kufanya chungu kikubwa. Vijana waliopoteza maisha katika janga hili ni watoto wa kiume na wa kike wa Ayubu pamoja na watumishi wao. Janga la kwanza na la tatu, yani Waseba na Wakaldayo, Lilipitia wanadamu. Jaribu la pili na la nne lilipitia nguvu za asili. Janga la kwanza na la tatu lilitumia wanadamu, Waseba na Wakaldayo. Janga la pili na la nne ni moto na upepo, asili na wanadamu. So shetani anapofanya vita na watu wa Mungu atatumia wanadamu, namba moja. Namba mbili, atatumia vitu vya asili, na vyote hivyo vinaelekezwa kwako. Mfano, unashika mimba, unabeba mimba, zinachomoka, unabeba mimba, hilo ni janga la asili, aliletwa na wanadamu, hilo ni janga la asili. Lakini kule kazini mtu anakaa kikao kukushusha, hilo ni janga linaloletwa na mwanadamu. Okay, mtu mwingine anakwenda kwa mganga tu ili wewe ushughulikiwe, hilo ni janga linaloletwa na mwanadamu. Lakini wewe wakati wote allergy, allergy, hazieleweki, allergy, allergy, hazieleweki. Hayo ni majanga ya asili. Mwingine unapanda mazao yanakauka, hilo ni janga la asili. Lakini mwingine unanunua mabati ili uwezeke nyumba, wanaiba wanadamu kama ilivyomuibia Pastor Michael. Hilo ni janga linaloletwa na wanadamu. Kwa wakati wote tunapokuwa katika ulimwengu kuna majanga yanayoletwa na wanadamu na majanga ya asili. Na hao wanadamu anaweza akawa mkeo, anaweza akawa mmeo, anaweza akawa mtoto wako, anaweza akawa mjomba wako. Wanadamu hawa shetani anaowapa uwezo wa kuletea disturbance ni ndugu zetu, ni rafiki zetu. Anaweza hata akawa mchungaji mwenzako, anakuletea majaribu mbalimbali. Anaweza akawa kiongozi wako, anaweza akawa shemasi wako, anaweza akawa mzee wako wa kanisa, kuleta mikingamo. Mchungaji akileta mipango inapingwa, inapingwa, inapingwa. Wakati wote tuna majaribu hayo ya asili na yanayoletwa na watu. Mtoto wako ashikiki, aelezeki, kanisani hahitaji kuja. Nataka nikwambie hayo ndio majanga ambayo shetani anayaelekeza kwako mchana wa leo. Mchana wa leo. Mchana wa leo. Hata majaribu yanayotufikia kupitia wanadamu wenzetu au nguvu za asili. Wengine majaribu yao yanapitia kwa wagonjwa, magonjwa, wengine katika misiba, wengine katika madeni, na wengine katika ajira zao, wengine katika elimu zao, wengine katika utajiri wao, wengine kutoka kwa marafiki zao, wengine majaribu ni kwa wachumba zao, kwa ndugu zao, wengine kwa wafanyakazi wenzao, wengine kwa wakuu wao wa kazi, wengine kwa washiriki wenzao, wengine kwa waimbaji wenzao, kwa majirani wenzao, na wengine kwa wazazi wao. Majaribu yanaweza yakaja ya namna mbalimbali. Angalia mrejesho wa Ayubu baada ya majaribu haya manne kuja yaliyoletwa na wanadamu na asili. Mrejesho wake ulikuwa upi? Tunapokwenda kumaliza, angalia mrejesho wake. Anasema, ndipo Ayubu akainuka. Maana yake hakupata muda wa kusimama. Zinakuja, yupo chini, yanakuja, yupo chini. Sasa baada ya watoto kufa, amepata taarifa. Biblia inasema ndipo Ayubu akainuka, akalalua joo lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudu, akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Mchana wa leo Ayubu alisimama akasujudu, hakumwazia Mungu kwa upumbavu wala hakutenda dhambi. Kizazi cha leo, kitu kidogo tu kwa mganga wa kienyeji, kitu kidogo tu kwa mganga. Wanaume, wakina mama, mtafika mbinguni mmechoka, mmejaribu. Kadri unavyoenda unamweka hadi picha ya mume wako kwenye chupa. Kajamaa kanaonekana tu na suti kanaelea mule, bado usiku wanakupa mikongoto. Unabadilisha mganga, unakwenda kwa yule walindi. Huyu walindi anakuambia chukua chungu, andika jina lake, anaanza kukokota.
Moshi unatoka wapi? John bado hajarekebishika. Mimi ni mchungaji, nimekutana na akina mama wengi walioenda kupambana ili waume zao wawatulize, lakini sasa pasta ndo amekuwa mkali. Ninataka nikwambie ni Yesu peke yake anayeweza kutuliza familia yako. Hakuna rafiki kama Yesu. Yesu, Yesu ajua shida daima hataongoza.
Ongoza, hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna,
Matendo 6 anaonyesha mrejesho wa Ayubu kwa Mungu dhidi ya majaribu yake. Baada ya kupata taarifa la janga la nne, misiba na watoto wake, aliangalia nyuma alikotoka akasema, mimi natoka tumboni mwa mama yangu niliuchi. Pili, aliangalia ng'ambo ya kaburi akakiri, nami nitarudi tena huko. Mwisho alijipa moyo na kusema, Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Asubuhi ya leo, endapo Waseba, endapo Wakaldayo, moto, majanga ya asili yameondosha mali zako zote, haukuwa hivyo ulivyo, na hukujua vita ulio nayo, haukujua vita ulio nayo, haukujua vita. Hata wale watu wanaojenga nyumba yako wanaiba vifaa, haukujua vita ulio nayo. Shetani wakati wote anataka ubaki chini, ubaki chini, ubaki chini. Leo kila mchumba anakukimbia, hujajua vita ulio nayo. Vita yako ni kubwa, biashara yako ina miumbo, hujajua vita ulio nayo. Mimba zako kutoka, hujajua vita ulio nayo. Dhambi unazozifanya, hujajua vita ulio nayo. Mwishoni mwa majaribu Daudi anamtaja Bwana Mungu, Bwana Yahwe alitoa, maana yake alinipa, ndiye aliyetoa. Ingawa alikuwa hana uelewa kama wa leo, lakini alijua angeliweza kuzuia na yeye ndio anayenipatia. Ninataka nikuhakikishie usikose hizi series, tutaendelea nazo, lakini mchana wa leo tunahitaji watu wachache ambao watasema, Bwana pigana vita zangu. Sikujua aina ya vita nilizo nazo. Bwana pigana vita zangu, simama pamoja nami.
hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna tabibu mwingine wa rohoni, hakuna, hakuna. Yesu ajua shida zetu, daima ataongoza. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna. Wakati ambapo hapo yeye, hapana, hapana, wala giza kututenga naye, hapana, hapana.
Yesu, Yesu,
Yesu ajua shida zetu, daima ataongoza. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna.
watu wa Mungu, watu wa Mungu, ungefumbuliwa macho uone vita inayopambanwa kwako, usingecheza na maombi, usingecheza na ibada, usingecheza na mambo matakatifu, usingecheza, usingecheza. Wewe umelelemaa tu, yeye amekupangia vikosi. Yaani anakuchukulia wewe ni askari ambao ni professional.
Aji kizembe. Mchana wa leo, wewe mama, hakikisha hautumiki na shetani kumharibu mumeo. Wewe baba, usitumike na shetani kumharibu mkeo. Kurudi saa 6 usiku kumpiga, usitumike. Maana hawezi kutuma shetani apambane na wewe, atamtumia aliye dhaifu kati ya baba na mama kukusumbua. Ni vita ya kiroho. Matumaini ni haya. Mwishoni mwa kisa hiki Ayubu alishinda. Na leo mtashinda kwa jina la Yesu. Pastor Timas, nakuomba uweze kutuombea na kutukabidhi mikononi mwa Bwana. Usikae kizembe, omba sana. Majaribu ni makali. Na utanielewa tutakapofika katika jaribu la pili la afya yake. Karibu mzee Timas.
Tuombe. Mungu wetu na Baba mtakatifu uishie juu mbinguni, mchana huu tena tunakuja miguuni mwako jinsi tulivyo. Kila mmoja wetu Baba unatufahamu na unajua mashambulizi na vita vilivyomo katika maisha yetu. Wakati mwingine vingine hatuvijui, lakini wewe unapigana badala yetu. Jina lako na litukuzwe. Mchana huu Yesu, wana wako na binti zako wamesimama mbele zako, kila mmoja akikabidhi tabu na shida yake aliyonayo, ambaye yule muovu anamshambulia. Mashambulizi mengine hayajui, kama Ayubu alivyoshambuliwa, hakujua vita yake natoka wapi. Lakini wewe Mungu ulikuwa unajua na ulimfahamu Ayubu vizuri. Ndio maana ulikubali kwamba aipitie vita hiyo, lakini ulijua na hakika kwamba Ayubu hatayumba na atashinda. Mungu wetu na Baba yetu mwema, tunakusihi kwa huruma zako na upendo wako, tushike na mkono wako. Kila mmoja wetu anapokuja miguuni mwako akileta shida na tabu zile anazozijua, anazoziona na macho yake, na zingine hazijui na hazioni, lakini wewe unazijua na kuziona. Baba, kubali maombi hayo, kubali kilio hicho, na wasaidie watoto wako. Kila mmoja akamkumbatia katika mbawa zako, ukapigane vita hiyo. Mahali ambapo watu wako wangesimama, simama wewe. Mahali ambapo watu wako wangekaa, kaa wewe. Mahali ambapo watu wako wanatembea, tembea pamoja nao, ili kila mmoja awe chini ya ulinzi na uongozi wako, na vita zote ukazimalize kwa ajili ya utukufu wako. Tunakushukuru kwa sababu ya mchana huu, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Endelea kutupatia Roho wako Mtakatifu aendelee kunong'ona ndani ya moyo wa nafsi ya kila mmoja wetu. Tutafakari maisha yetu, tutafakari mahusiano yetu na wewe, ili kusudi tuone haja ya kusalimisha maisha yetu mikononi mwako. Neema yako ikawe nasi na uongozi wa Roho wako ukatupiganie na kutuongoza katika kila jambo, kwa jina lako Yesu, amina.
Yesu ajua shida zetu, daima ataongoza. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna aliyesahauliwa naye. Hakuna, hakuna mkosaji asiyempenda.